Can pay.
Kuna movie nimeangalia ambayo ni underrated movie inaitwa Hard Home. Ni movie ambayo imepewa rate ya chini sana. Nimeangalia na nikaimaliza. Mimi binafsi sijaipenda, lakini nikasema kwa nini nisikwambie kuhusiana na hiyo movie? Labda wewe utaenjoy na utaipenda, utatamani kuangalia. Karibu sana katika ulimwengu wako. Huu ni ulimwengu wa filamu kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema movies in Swahili. Usahau hii ni content ambayo imepewa nguvu na Snashtz Motors, waagizaji wa magari kutoka nchi mbalimbali, Japan, Australia, Singapore, UK, popote pale ambapo unahitaji kutoka duniani, tuambie tu Snashtz Motors. Cheka na sisi kupitia page yetu ya Instagram @SnashMotors. Pale kuna contact kila kitu, piga simu, sema unahitaji kuagiza gari gani. Karibu nikupe review ya movie inaitwa Hard Home. Hii ni movie ambayo inamhusu jamaa anaitwa Diablo. Diablo bwana, toka mdogo alikuwa analelewa na mama yake. I don't know ni mama yake wa kambo ama ni mama yake mzazi, lakini inaonekana ni mtu ambaye alikuwa anamtesa sana Diablo na akawa anamsakama sana, wewe ni kama baba yako, wewe ni kama baba yako. Wanawake zetu ama mama zetu wa Kiafrika, ili tatizo wanalo sana. Sometimes unakuta mtu ana roho mbaya to the maximum level na mtoto unamwangamiza, yani una kila saa, wewe ni kama baba yako, wewe ni kama baba yako, wewe ni kama fulani. Mtoto mwingine inamjenga na anaishi nayo hiyo. Kwa hiyo Diablo baada ya kuwa mtu mzima ikawa imemuaffect kwamba kila mwanamke kwake sio mzuri. Alichokuwa anafanya Diablo ni kuwateka wanawake, kisha anawakata ulimi kwanza, alafu then anawaua. Lakini anawakata ulimi, anawaua. Ni kama vile imeaffect kwamba ulimi mwanamke unaongea sana. Kwa hiyo Diablo wakati anafanya matukio alifanikiwa kumess na mtoto wa mama mmoja anaitwa Mary. Mary yeye mtoto wake anaitwa Kelly. Kelly alikamatwa na Diablo. Baada ya kukamatwa akamfanyia kama alivyofanya na wanawake wengine. Ilimuuma sana yule mama, yeye na mume wake. Mama alichokuwa anafanya akashikwa na hasira, akatamani kuhakikisha kwamba analipiza kisasi kwa yule mtu ambaye amefanya kile kwa mtoto wake. Akafuatilia mpaka kwa polisi. Kuna agent mmoja wa FBI anaitwa Selena, akawa ni rafiki yake wa karibu, wako karibu sana, anapiga story. Akamwambia naomba unipe maelezo kidogo kuhusiana na hivi vitu. Unajua kwa wenzetu information unapewa tu, lakini unaambiwa usitumie vibaya. Kama unataka kujua tutakwambia. Kwa hiyo akajua kabisa kwamba huyu jamaa anatumia dawa gani, anafanya hivi, anafanya hivi. Alichofanya akatengeneza tu kaburi ya binti yake la uongo nini. Mwisho wa siku akaweka plani nzima kuhakikisha kwamba anamkamata yule mtu ambaye amehusika na kifo cha mwanae. Alichofanya sasa ni siku moja kwenda makaburini, sehemu kama msituni hivi, sehemu ambayo imepigwa marufuku kabisa kwamba hiyo sehemu hautakiwi kwenda. Mshikaji anaonekana mostly anakaa huko. Na unajua serikali imefanya kazi yake, polisi wamefanya kazi yao, lakini hawakumkamata mshikaji. Mama baada ya kuona vyombo vya usalama vimeshindwa kufanya kitu chochote kile, akaamua kujichukulia sheria mkononi. Alichofanya kwanza ni kuhakikisha kwamba anapata mafunzo. Akaenda Brazil huko kwenda kupata mafunzo ya Jiu-Jitsu, I don't know anaitamka vipi, lakini mafunzo kama vile ukienda China watakwambia kuna Kung Fu, kuna nini, na Brazil wana style yao inaitwa Jiu-Jitsu, I don't know, kitu kama hiko. Na ni vitu ambavyo katika movie havikuonyeshwa, inakuibidi kusikiliza kwa makini. Kuna sehemu ambapo inaonyeshwa history, alijuaje zile dawa ambazo ni dawa za kulevya. Alienda sehemu kwa mtu, akaenda akamuuzia jamaa, akamwambia kama unahitaji kuweza kuhakikisha kwamba unafanya kisasi, hakikisha na wewe uko vizuri. Akamwambia usijali, na experience ya miezi 9 kuhusiana na hiko kitu nimechukua Brazil. Kwa hiyo mama akafanya hivyo, akaenda Brazil nini, akajifunza, akajua zile dawa, lakini kipindi hiko mume wake hamuelewi. Kwa hiyo mume wake walitengana kabisa. Siku moja akaenda kule msituni, mshikaji kama kawaida akammendea, akataka kumkamata. Wakati anamkamata, mama alikuwa na ile sindano, akamchoma yule mshikaji katika mguu. Mama akamchukua katika range yake, akamweka, akampeleka mpaka nyumbani. Kufika nyumbani, basi akamfungia pale, yeye akaenda zake kuendelea na programu zake. Mshikaji kufungua, anajaribu kutoka, akakuta mlango mmoja uko wazi. Kumbe ilikuwa ni plani. Mama ameshatega mitego yake yote, kama vile umeangalia movie ya Saw, kwamba akipita hapa ataenda hapa, akipita hapa ataenda hapa, and then ana display picha za watu ambao amewaua. Mshikaji movie inaanza mpaka inaisha hakuongea chochote. Kwa hiyo mshikaji akapita sehemu zile ambazo mama ametaka kupita. Akafika sehemu akawa amenata hivi. Mama akashangaa, huyu amenata. Baada ya kuona amenata, ikabidi sasa atoke na ujinga wake, akachukua ile sindano akaenda hadi kule kuhakikisha kwamba anamchoma tena mshikaji. Akashangaa mbona amenata na haikuwa plani yangu. Kumbe mshikaji bwana alikuwa amenata kwa makusudi. Akashuka chini pale, wakaminyana minyana, akachukua ile sindano akamchoma yule mama kabisa. Mama naye kumbe alikuwa na akili, kitu ambacho nimefurahi hapa. Alienda na sindano mbili, moja alikuwa ameificha. Kwa hiyo wakati amechoma naye akatoa akamchoma mshikaji. Kwa hiyo wakazima wote. Baada ya kuzima pale wakatoka, baadaye wakawa wanakimbizana sasa, kila mtu anamkimbiza mwenzake. Mama akawai akaingia katika panic room akafunga vizuri kabisa. Kumbuka ndani iko peke yake, lakini nje kulikuwa kuna mama mmoja anaitwa Jao, I don't know, ni Mchina, yeye alikuwa ni jirani yake. Mshangaa mbona huyu hayupo sawa siku mbili hizi. Kwa hiyo akawa anajaribu kumgongea sana afungue. Alichofanya ni kumpigia mume wake. Mume wake akaja akasema sisi tumetengana, lakini jaribu kuongea naye.
Wakati huo mshikaji ameshatoka kule, anataka kummendea kuhakikisha kwamba Maza anatoka nini, anapambana. Mama akawa anapambana sana na yule mshikaji. Wakati wanapambana, yule jamaa akampigia agent wa FBI ambaye anaitwa Selena kwamba bana, huyu ni rafiki yako, hem njoo. Agent kufika pale, wakajaribu kuingia ndani kiulazima, kuingia ndani wakamkuta Maza anapigana na yule mshikaji, wanapambana. Lakini wakati wanapambana, bahati mbaya yule mama ambaye anaitwa Mary akamchoma yule agent kisu kwa bahati mbaya. Lengo lilikuwa ni kumchoma yule Diablo. Wakati amemchoma yule, lakini wakafanikiwa kumkamata Diablo. Alichofanya Maza ni kumchukua Diablo mpaka chini kabisa sehemu yake, akamkata ulimi kama vile vile ambavyo yeye anakata watu. And then Diablo alikuwa na picha zake, akamwagia kwanza mafuta petroli na akamchoma moto. Lakini kabla hajachoma moto, Diablo alichofanya ni kuangusha picha yake ya utotoni pamoja na picha ya baba yake. Na mshikaji ya kuongea chochote akachoma pale, akafariki. Kurudi huku yule FBI akatetea akasema bwana, ilikuwa ni self defense. Wengine wakaja wakamchukua wakaondoka. Kwa movie ikaisha kwa style hiyo. Hakuna cast yoyote kubwa ambayo wewe unaifahamu na ni movie ya kawaida sana, underrated. Kama hiyo story unadhani story ambayo kwako imekuvutia, nenda katafute movie inaitwa Hard Home. Ni R rated, ni underrated movie. Nimeangalia na 3.8, ndogo sana, haijafika hata 5. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye hii story unadhani imekuvutia, nenda katafute, inaitwa Hard Home. Bana, asante sana kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Snashtz, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu filamu kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag nguvu tunasema movies in Swahili. Kumbuka kama unahitaji kuagiza gari, sehemu ni moja tu, Snashtz Motors peke yake. Karibu sana, tembelea page ya Instagram @SnashMotors, nenda pale, zipo contact kila kitu, chukua, tupigie simu, sema bana, unahitaji kuagiza gari gani? Mimi nitakushauri pia kitu ambacho unatakiwa kuagiza kwa muonekano wako na kwa jinsi ambavyo ulivyo. Inawezekana ni mtu ambaye uko vizuri lakini hujui unatakiwa kuagiza gari gani. Basi naomba nikwambie sehemu ya kuagiza gari ni moja tu, Snashtz Motors peke yake.
For years in California, so I wanted to stay close to it.
The origin of the name? A single word carved into a tree near what police believe was the original crime scene.